Tunakuosha, tunakusuuza.
Konde boy mie hapa kula huyu mtoto alikuwa anachelewa wapi? Haya tu. Uno linavunja chaga. Linavunja chaga. Linavunja chaga. Lakini na mwenyewe sasa itolea wapi? Hii uno likilegea huwezi kutembea. Unaona bwana? Mimi nataka niwalalamikie shida ndugu zangu. Umeona bwana? Kibaya kuna mwenzio na nduguyo. Umeona bwana? Kizuri kuna nani? Na nduguyo. Hapa na uhakika leo jioni mimi nakwambia. Tena napendeza. Kwa vibe ya mitabati yani mwisho leo. Umeona bwana, mshati mkubwa kama huu Apollo, suri kikubwa kama mitabati ndio sogi. Mwisho leo. Umeona vizuri? Nachosema mimi kitu kimoja. Sema vizuri. Nipe huku usinipe 700 ya kigeni. Umeona vizuri? Wewe ukichanga jelo, dada ukichanga jelo, mimi natoka. Umeona vizuri? Huyu hapa Juventus amecheza na Arsenal tayari kama nilivyosema anashinda 2-1 kweli kashinda 2-1. Liverpool anacheza na Manchester ndio wanawasubiri. Yaani kwa maliza hawa tu. Wakishindana mimi napiga milioni 6, milioni 6, wewe usinipa 500, na wewe usinipa 500, nakupa 500, nakupa 500. Shamba mzuri. Mimi nakupa nimemaliza na lango nyingine 500 yangu na ubaki. Mambo tu hapo hapo. Biashara ndio hii. Fanyeni mchakato basi sita. Hapa na kwa meupe.
Shoga yangu, unavyomuona hiki kidume tangu kamaliza shule, sio kutoka nje, sio kutafuta kikazi, sio kufanya kibarua, yote tisa, kila siku 500 buku, sijui anazipeleka wapi, sijui.
Maana kama mwanafunzi wa sekondari.
Na kila siku ana karatasi na peni kama mwandishi wa habari.
Tena udakuzi.
Sasa mimi ndo simuelewi shoga yangu.
Sikiliza sasa nikwambie shoga yangu. Hebu mdogo wangu samahani, mimi dada yako nataka nielewe kitu hiki, kitu kimoja. Kuna kitu hapo umekisema sijui bado na hapo hata sijamuelewa.
Tulia, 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 tulia. Yaani hapa namsubiri tu Liverpool na Manchester. Sema mzuri. Juventus na Arsenal tayari. Yaani fresh tu. Yaani matokeo kama nilivyosema ndio vile vile kwamba huyu anamfunga na anafunga kweli na kauli kafunga. Hasa hapa nasubiri ndio wanacheza jioni hao, yaani jioni saa 12, kuingia saa 12 tujua kipindi. Wakicheza dakika zao 60 tu. Mimi napiga hela mshindi. Wakimfunga kama kawaida milioni 6, milioni 6 wewe kwa 500, wewe kwa 500, nakupa 500, nampa 500, shughuli imeisha. Amuone hapo mambo ya hakika mwanangu. Kwenye kijua mimi nitaenda mbinguni kesho mtafaidi. Leo ndio mnacheza mkinda, kesho mnacheza mkinda leo. Kesho kijua tena mtakufagia uwanja fresh kesho. Mambo gani haya kwa mna kweli nyinyi na kitu nyinyi?
Yaani shoga yangu mdogo wako anavyoongea kama cherehani vile. Amezi mate na kwamba mpaka ananichosha.
Sasa mimi sinaelekeza.
Sikiliza nikwambie, maana alichoniambia shoga yangu nimeshamuelewa.
Ndio maana nasema wewe umesoma dadangu. Dadangu mimi hajasoma. Na kama hajasoma vitu vya kisasa hawezi kuvielewa.
Kwa unanitukana?
Sikutukani mimi nakwambia, si nakwambia ukweli kwani umesoma wewe bwana. Wewe hujasoma wewe. Wewe hujasoma na umekimbia mwenyewe shule. Nisikize vizuri. Ushafahamu vizuri? Mimi hapa naenda kubeti. Zimebaki timu mbili tu zinacheza jioni, ushafahamu vizuri? Manchester na Liverpool. Yaani Manchester kimfunga tu Liverpool.
Mdogo wako kasharibika na mdogo wako anabeti. Upo shoga yangu, kubeti ndo nini?
Kubeti ndio nini?
Maanake sasa hivi kila fulana ndo yaliyojaa sasa hivi yaliomo yamo shoga yangu. Sasa hivi utakuta kutwa watu makaratasi peni utakuwa waandishi wa habari wa udaku. Tena na kunyanyukia maanake nikikaa hivi nahisi kama sipati vizuri.
Aswa.
Sikiliza kwanza wewe. Yaani mwanaume mzima hivi wewe unashindwa kwenda kutafuta kazi, una kazi kubeti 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 kubeti. Toka umeanza kubeti mbona hujajenga hata mjengo wa dadako kauendeleza? Upo. Unashindwa mvulana mzima kwenda kutafuta kazi, unakaa unaendekeza mara leo kwa Muhindi, kesho kwa Mchina, kesho kwa Mchina. Ongea na mdogo wako shoga yangu.
Tena bwana wewe. Nilikuwa. Kumbe una namba 500 buku unaweza kubeti. Mdogo wangu ushaambiwa kubeti burudani sio ajira.
Mwambie
Yaani kumbe unachokifanya ndani ndio hicho. Wewe hutoki kutafuta biashara, wewe kutafuta kikazi labda ukafanya kwa mitaani, wewe sasa kuzunguka hapo kwa kubeti na kujiajira. Wewe ni ndani tu, wewe na karatasi na peni kama mwandishi wa habari.
Sasa dada, dada
usimfokee dada yako.
Tena unisikilize, umesikia?
Mwangalie macho yake. Kaa kibaka.
Yaani iwe mwanzo na mwisho kuanzia sasa hivi ndani pesa kuna moja umeshatoka. Yaani uache ukatafuta biashara ukatafuta kazi mwanaume, uone taibu.
Mwangalie jicho lake, usiniangalie hivyo miujiza.
Ah bana, mbona mnanisimanga sasa hapa?
Hai, sio unasimanga unaelekeza unavyoambiwa na dadako wakubwa, ndio maana ukaambiwa ukubwa dawa sio jalala.
Unaambiwa
Kubwa dawa mbona sifanya watu mndani kama kubwa dawa?
Upo.
ndio utajua sasa.
Acheni mambo yenu nyinyi.
Utajua kwa kupata 500, utajua ukaenda kutafuta 500 utatafuta mjomba ujue kuja kubeti.
Sawa sawa, nyinyi mnanisimanga mimi fresh. Sikilizeni, nyinyi kama mtaki basi bwana.
Unaona kama kituo cha polisi.
Basi nini unaambiwa kweli, angalia shati lake kafu la
Sasa nakwambia hivyo usielewa, angalie tu.
Huo ushamba tu hapo nyinyi nishakuja ni mchawi.
Ushamba nini? Utanifanya nini?
Wewe ndio mchawi, wewe
Jiangalie.
Naweza ni mchawi
ndio
Oh.
alafu sasa kuna mpango mimi
mchawi.
Baya.
kufanya mchakato.
Ndio nimeshateka la mashine. Na kwa nini lakini jamani nyinyi wanaume eh? Yaani siku hizi tena kubeti ndio imekuwa kama ajira. Ushaambiwa kubeti sio ajira, kubeti burudani. Unaruhusiwa ukafanya kazi zako, ukafanya vibarua, ukafanya vibiashara huko, ukirudi beti. Basi wewe ukiomba kubeti ndio una beti, ndio kila kitu kwenye kubeti. Wewe sio kufanya biashara, sio kufanya kazi. Tena isitoshe mpaka wanawake jamani, msogee mpaka ushaambiwa kwa toshi, watu mnaenda kubondi mpaka simu zenu wewe jamani, ili ubeti. Tena sasa hivi mpaka watoto chini ya miaka 18 ana beti. Hairuhusiwi mtoto kufanya mambo yako, nenda shule usome mambo ya kubeti. Watoto wengine ndio hayakuta hata kidogo, utakuta mbele huko. Usisahau kusubscribe na kutolea maoni, kutuwekea hapo komenti zako. Kila mwenye shida yake sisi akituambia tunawaelewesha vizuri, na mwenye umbea tunamchamba shida zozote, yani kila kitu unachokitaka wewe.
Hey, Kijora cha 7,000 tunakuosha, tunakusuuza.
Vijana 7,000 tunakuosha, tunakusuuza.